Shalom mwana wa Mungu, kwa majina naitwa Apostle Joshua Nindi, niko na Wiseman
Hudson Chikole.
Alison Chikole. Tuko hapa kukuletea neno la Mungu. Ninajua ni siku njema ambayo Mungu amefanya kwa ajili ya maisha yako, na yako mambo mengi sana ambayo yanaendelea, lakini pamoja na hayo yanaendelea, ninaamini kabisa Mungu ambaye unamtumikia na kumwamini atakufanya uweze kuwa salama. Leo tumekuja kuzungumza na wewe jambo moja la muhimu sana. Ni Roho wa Mungu alikuwa akinisemesha kwenye hii wiki yote, na nami ninaleta kwako kama ambavyo ameliweka ndani ya moyo wangu, kwa sababu neno la Mungu linasema aliyeanzisha safari ataimaliza. Maanake katika maisha kuna namna ambayo Mungu anaweza akaanza jambo lolote, alafu akiwa anategemea kuna mahali linatakiwa kufika, lakini haliwezi tu kufika kama halijaweza kuanza ndani ya mtu. Hapa nipo na Wiseman Harrison Chikore. Ninajua hata katika safari ya wokovu ambao Mungu amekupa ilibidi utokee mwanzo ndipo ufike ambapo upo, alafu uelekee unapotakiwa kwenda.
Yes.
Kwa lugha nyingine, hauwezi kuelekea unapoenda kama hakuna mwanzo. Kwa mwanzo ni muhimu sana kwenye maisha yako mwamini ambaye unatutazama mahali popote pale ulipo, either katika YouTube channel yetu, either Facebook, either Instagram. Ninajua Mungu anakusudi na wewe. Leo nitaenda kuzungumza ujumbe unasema impartation. Impartation. Impartation Kiswahili tunaweza tukazungumza kwa habari ya mgao au kugawiwa, mgao. Impartation ni mgao. Najua katika nyakati hizi na majira haya wengi sana wanasikia kuhusu impartation. Yamkini unajiuliza impartation ni nini? Na kizazi ambacho tunakiendea especially kwenye miaka hii ambayo tunaingia, utakutana na kizazi kikubwa sana cha impartation, kama ambavyo sasa duniani wanasema kizazi cha .com. Na wakisema kizazi cha .com maana yake wanamaanisha kizazi kipya ambacho ni cha kimitandao au cha mambo ya internet, mambo yalivyobadilika ya kiulimwengu. Kwa tunaposema impartation leo nataka twende mbele zaidi ukaelewe nini maana ya impartation, ambao nimesema Kiswahili ni mgao. Ninaomba Wiseman ukasome Mathayo 12, 17, 14 mpaka 20.
Mathayo 17 14 Nitasoma.
Kuanzia mstari wa 14 mpaka 20.
Nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia, akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini.
Yes.
Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Hapo hapo anasema, nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia. Angalia, kulikuwa kuna mkutano, alafu kulikuwa kuna mtu ambaye anaujia mkutano. Na kwa tafsiri nyingine anaposema nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya, maanake tayari alishakuja kwenye namna nyingine ya mkutano, lakini kwenye mkutano Yesu hakuweza kuwepo. Lakini walimleta wakiwa na tatizo lile lile. Mtoto wake alikuwa na kifafa na alikuwa akianguka, yani ile roho ikimkamata inaenda kumtupa motoni au kwenye maji. Ile eneo kuna siri, lakini wakati mwingine tutalizungumzia. Wewe tukazungumze kwa nini alivyomleta na akamwambia Yesu kuwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Kwa hiyo tatizo ni lile lile. Na angalia, wanafunzi walikaa na Yesu ambao ndio alikuwa mwalimu wao, ambao alikuwa kiongozi wao. Walikuwa wakiona asilimia kubwa sana Yesu alikuwa akitembea kwenye maeneo ya uponyaji. Maana kwa lugha nyingine walikuwa wanajua na kuelewa uponyaji unafanyika vipi. Kwa lugha nyingine kulikuwa kuna namna ambayo ndani yao ipo kwa habari ya uponyaji. Ndio maana huyu aliyompeleka akashangaa, lakini wanafunzi wako wasiweze kumponya, kwa sababu walitegemea, kwa sababu wako na Yesu wana uwezo wa kumponya.
Amen.
Kwa sababu Yesu huwa anaponya, maanake waliokuwa nao wanaweza kuponya. Lakini kwa nini wanafunzi wako hawajaweza kumponya? Endelea.
Akasema, Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka.
Yesu anaongea na wanafunzi wake.
Nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Enyi kizazi kisichoamini, kizazi kilichopotoka, nitakaa na ninyi mpaka lini? Maanake Yesu anaanza kuambia kukaa mimi na ninyi kuna ukomo. Lakini hichi kipindi ambacho nimekaa na nyinyi pia kulikuwa kuna kipindi ambacho mlikuwa mnajifunza. Kwa sasa hivi inabidi mwanze kutendea kazi kile ambacho mmejifunza. Maanake nafasi ya mimi kutokuwepo ndio nafasi yenu ya nyinyi kufanya vizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani nafasi ya Yesu kutokuwepo kwenye mkutano na wanafunzi wakawepo ni nafasi ya wanafunzi kufanya kama Yesu.
Amen.
Kwa sababu ndani ya Yesu alijua kabisa kwa kiwango ambacho nimekuwa na hao wanafunzi ni muda mrefu. Maanake kiwango nilichokuwa nao, nina uhakika kabisa sehemu ya roho yangu ilikuwa inaingia ndani yao. Ndipo tunazungumza sehemu ya mgao wa ninayoyafanya ulikuwa unaingia ndani yao, sehemu ya kwangu. Maanake kwa lugha nyingine, kwa kiwango ambacho walikuwa na Yesu ndicho kiwango ambacho walikuwa wanafanyiwa impartation. Maanake kuna mgao kutoka kwenye namna ya Yesu ya ndani kwenda kwenye namna ya wanafunzi. Sasa Yesu anashangaa, nyinyi ni watu wa namna gani wenye imani haba? Inawezekanaje kipindi chote tumekaa alafu mmeshindwa kusolve hili tatizo? Maana kuna mtu alikuja kabisa ana imani kuwa hili tatizo litaisha kwa sababu hawa wako pamoja na nani? Na Yesu.
Na Yesu. Naam.
Kanisa la leo, wana wa Mungu wa leo, mahali popote ulipo, haupo tu kuongozwa. Kuna wakati wa kuongozwa, alafu kuna wakati wa kujiongoza na kuleta matokeo kwa unaowaongoza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mfano Wiseman, tuko Jesus Christ Miracle City. Maanake kitu ambacho Mungu anategemea baada ya kunipa kile ambacho natakiwa kufanya, maanake kwenye eneo ambalo mimi sipo unatakiwa kufanya zaidi ambavyo ninavyofanya.
Amen.
Kwa nini unaweza kufanya kile unachofanya? Kwa sababu kiwango cha kuwa karibu na aliyepewa kufanya, maanake na wewe ndani yako kuna namna inaingia ya kufanya.
Naam. Naam. Naam.
Ndipo akasema enendeni ulimwenguni mwote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa nini wewe wanafunzi? Hakuna mwanafunzi anaosomaga maisha yote. Anasoma akifikia kiwango fulani afanye kile ambacho amekisomea. Maanake kuingia darasani, kiwango chako cha kuingia darasani ni ili ufanye kile ambacho kimekuingiza hapa darasani. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiona mwanafunzi orabasata yama, tukiona mwanafunzi amekaa darasani, na ndio maana ukisoma shule zamani, shule za primary, ukiwa darasani, darasa la kwanza, la pili, kulikuwa kuna usipofanya vizuri kuendea darasa linalofuata unarudia pale pale.
Amen. Naam. Naam.
Na tushaye kusoma na watu ambao wamesharudia hapo hapo zaidi ya mara tatu mara nne, yani yuko hapo hapo. Maanake darasa ni darasa, inatakiwa usome miaka 7, lakini sasa kama ukirudia utasoma hata miaka 10, lakini uko pale pale primary kwenye msingi.
Amen.
Maanake kuna uwezekano wa kukaa kwenye msingi, lakini pia unaandaliwa usikae kwenye msingi, kwa sababu shule ya msingi inatuandaa kwenda kwenye shule nyingine, kwenye hatua nyingine ya elimu nyingine. Lakini ukikataa na ukakubali kukaa kwenye msingi, maanake hautokuwa na mwendelezo.
Yes.
Okay, kwa lugha nyingine, nyumba ikiwa inajengwa hatuwezi kusema imeisha kama ipo kwenye msingi.
Kweli.
Haijalishi kama msingi umeisha. Okay, Wiseman, tunapozungumza msingi tunazungumza kitu gani?
Tunazungumzia mwanzo wa nyumba.
Mwanzo wa nyumba. So kama ni mwanzo wa nyumba, maanake sio nyumba iliyokamilika.
Naam.
Maanake nyumba iliyokamilika ni pale ambapo tunaona msingi umeisha, na msingi ukiisha huwa wanauacha kwanza ukae siku kadhaa.
Ndio.
Alafu kishakaa siku kadhaa ndipo ambapo tunaanza kupandisha tofali kwa ajili ya nyumba. Yesu anaanza kuwauliza hiyo point. Hebu irudie tena, nataka watu wana wa Mungu waweze kuelewa.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini.
Kizazi kisichoamini, maanake msingi umeshafanyika.
Amen. Kilichopotoka.
Kimepotoka, maanake tayari kimeshindwa kutenda yale ambayo alitakiwa kuyatenda.
Naam.
Maanake huo ni upotofu.
Naam.
Kwa lugha nyingine, unaposhindwa kufanya kile ambacho unatakiwa kufanya, umepotoka.
Yes.
Lakini ukifanya kile ambacho unatakiwa kufanya, uko kwenye njia sahihi. Maanake imani iko wapi? Enyi wenye imani haba. Maana yake impartation ambayo inaruhusiwa ndani yako inaambatana na imani yako.
Yes.
Unajua sasa hizi tuna kizazi cha ajabu sana. Impartation inafanyika kwenye event. Yaani hujawahi kukutana na mtu yote, na mtumishi wa Mungu anatangaza nitakuwa na siku 3 za mafundisho ya kinabii na impartation ndani ya siku 3. Yaani ufundishwe kinabii siku 3, alafu ufanyiwe impartation siku ya 3. Maana yake mafundisho ni siku 2, alafu impartation ni siku 1. Maana yake kwa lugha nyingine, unajua, okay, ngoja tuende kwenye namna tu ya kawaida. Mtumishi yoyote hata kibiblia, ukisoma Biblia, watumishi wengi wameandaliwa.
Yes.
Na asilimia kubwa ya watumishi wa Mungu wamekaa chini ya watumishi wa Mungu. Na Mungu alikuwa anapeleka chini ya watumishi wa Mungu ili lengo waweze kujifunza, sio kwa siku 3, sio kwa siku 2, sio kwa wiki, sio kwa mwezi mmoja.
Yes. Ndio.
Walikuwa wanakaa muda mrefu ili watengenezwe waweze kufaa. Wakishafaa ndipo impartation iingie kwao. Okay, ngoja tukamwangalia Eliya na Elisha, kwa sababu wengi wanaofanya impartation, oh rabasata ya manda rabakata.
Roho Mungu aweze kutusaidia. Wengi wanaofanya impartation huwa wanatumia mfano wa Elisha na Eliya. Ukigusa tu mfano wa Eliya na Elisha, uwe na uhakika ni muda gani ilibidi wakae pamoja.
Naam.
Ni muda gani ilitakiwa wakae pamoja, ni muda gani ilibidi ajifunze, ni muda gani aweze kuweza kuadapt kile ambacho anatakiwa kupokea kwa baba yake.
Amen.
Na tatizo tulilonalo ndani ya kanisa leo, wengi wanaenda kufanyiwa impartation na watu ambao hawajui. Oh, haleluya. Kanisa lina uwezo wa kuharibiwa kwa yeyote anayetokea popote akaja kuwafanyia impartation na watu wakakubali kufanyiwa impartation, wakagawiwa kitu ambacho hawajui source.
Yes.
Okay, twende tukajifunze kitu kimoja kitaweza kikatusaidia. Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia mstari wa 7. Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia mstari wa 7.
Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia mstari wa 7. Nasoma. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa, akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako.
Anayeambiwa hapo ni nani?
Ni Eliya.
Eliya, yes.
Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu.
Okay, na hii habari tunaijua vizuri ukianzia kuanzia ile 19:7 yote, ukianzia mwanzo utakuta ni kipindi ambacho Eliya ametoka kuangamiza manabii wa Baali 400, ameshusha moto, amefanya vitu vingi sana ambavyo ni hatari, ambavyo kila mtu anatamani kuisikia habari ya nani? Ya Eliya. Lakini baada ya hapo anakutana na mwanamke mmoja anaitwa Yezebel. Eliya anaanza kukimbia uso wa Yezebel, anaenda kujificha. Na ukisoma hii habari baadaye anakuja kumwambia Mungu, hakika hakuna mtu mwingine aliyosalia zaidi yangu, hakuna nabii aliyosalia zaidi yangu. Oh, Mungu ana watu wengi. Unaweza ukasema wewe Mungu anakutumia kiwango ambacho mwingine hamtumii. Nataka nikwambie kitu kimoja, wako wengi na wengine bado hujawaelewa. Na akasema hivi, wana wa Israeli wameweza kuacha kukuacha wewe Mungu uliye hai, wanamtumikia Mungu Baali. Alafu Mungu anasema no, wapo zaidi ya 7,000 wapo. Bwana Yesu asifiwe. Wapo, sio kwa wapo, wapo. Watumishi wa Mungu wapo. Watumishi wa Mungu sio tunaona tu kwenye TV, sio ambao tunaona tu kwenye redio, tunawasikiliza kwenye redio. No, wapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapo. Angalia kilichofanyika. Anafika eneo anakata tamaa. Hapo umesoma neno la Mungu anasema malaika akamjia mara ya pili, maana yake alimjia mara ya kwanza. Anasema inuka ule na hichi chakula kikusaidie kwenda, kikupe uwezo wa kutembea siku ngapi?
Yes. Yes. Siku 40.
40. Maana yake kwa lugha nyingine, kinachoingia ndani yako ndicho ambacho kinakusababisha umbali, kinakuwezesha uende umbali ambao unatakiwa kwenda.
Amen.
So impartation ya siku moja, maana yake chakula cha siku moja hakiwezi kukusababisha uende umbali unaotakiwa kwenda.
Hallelujah.
Oh, ribasaka tayamanda.
Amen. Amen.
Haiwezekani kabisa ukapata chakula cha siku moja kikakupeleka aina ya umbali unatakiwa kwenda.
Siku moja.
Lakini aina ya chakula hichi anasema tena ule ushibe, maana kuna mahali kinakupeleka. Mahali kinakupeleka ni zaidi kuliko pale ambapo upo, kuliko kiwango ambacho unaenda. Hichi chakula ambacho ninakupa sio chakula cha siku zote.
Amen.
Ora basaka tayamando.
Shataramande.
Sio chakula cha siku zote. Maana kuna chakula cha siku zote ambacho Elia alikuwa anakula afu anatumia siku moja.
Moja.
Lakini chakula alicholetewa na maji, Roho Mtakatifu atakupeleka, Romo shabragida makuta, atakupeleka kwenye kile kiwango ambacho hujawahi kwenda.
Hallelujah. Mashandala. Naam.
Kwa anakula, anakunywa maji, anaanza safari ya kwenda. Na angalia hapa nyuma alikuwa ameshamwacha Elisha aliyekuwa anamsaidia, msaidizi wake.
Yes.
Ameshamwacha na alikuwa anaenda huko ili afe.
Naam.
Eliya anaenda eneo afe, lakini hajamwambia msaidizi wake kuwa naenda nikafe. Akamwambia tu nisubiri.
Yes.
Lakini yeye ameshakata tamaa. Angalia, kwa lugha nyingine, Eliya ana siri ya kukutana na Mungu wake.
Amen.
Hiyo siri Elisha haijui.
Yes.
Natamani unielewe vizuri sana mwana wa Mungu. Hiyo siri Elisha haijui. Kwa alipoenda alikuwa anamwambia Mungu wake, sasa nataka kufa. Alafu Mungu anamtokea. Hem, soma Wiseman hapo. Tutapata kitu kitatusaidia.
Mstari wa 8. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku.
Yes. Akaenda kwa nguvu ya chakula. Wewe unakula nini?
Amen.
Wewe unakula nini? Tulipozaliwa mara ya pili tukawa roho. Maana kuna chakula cha kiroho ambacho tunakula kinabadilisha maisha yetu kutoka namna ya mwili kwenda ya kiroho.
Amen.
Tukienda ya kiroho, maana yake katika mambo ya roho kuna chakula ambacho tunakula kitupeleke umbali ambao tunatakiwa kwenda. Wewe unaenda wapi?
Amen.
Tuendelee.
Siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu.
Yes.
Akafika kunako pango.
Wise man.
Yes.
Alipokula chakula kikampeleka Horeb, mlima wa Mungu.
Naam. Naam. Naam.
Chakula alichokula, aina ya chakula alichokula kilimpeleka kwenye mlima wa Mungu.
Yes.
Maanake kuna aina ya chakula utakachokula hakitokupeleka kwenye mlima wa Mungu.
Yes.
Maanake aina ya fundisho liloingia ndani yako linaweza likakupeleka eneo ukafanyiwa impartation ambalo sio eneo la Mungu.
Naam.
Maanake kama neno linasema mlima wa Mungu, ujue kuna mlima ambao sio wa Mungu.
Yes.
Maanake chakula kilichoingia ndani yako kinakupeleka kwenye mlima gani?
Yes.
Oh, hallelujah.
Shandala.
Tuendelee.
Akafika kunako pango, akalala ndani yake.
Kwenye pango.
Na tazama, neno la Bwana likamjia.
Wise man, kuna watumishi hawataki kulala kwenye pango.
Amen. Oh,
Kuna watumishi hawataki kuingia kwenye pango. Kuna watumishi wanataka kwenda mahali pazuri. Hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu kama hujaandaliwa. Lazima upite kwenye pango.
Yes.
Wengi hawataki kupita kwenye pango, ndio eneo la kuandaliwa. Ukitaka kufanyiwa impartation kabla hujapita kwenye pango ni tatizo. Hauwezi kufika kwenye mlima wa Mungu. Hakuenda kwanza kwenye pango kabla ya mlima wa Mungu. Alianza kwenda kwanza Horeb, mlima wa Mungu, ndipo akaenda kwenye pango. Maanake alipokutana na Bwana, Bwana akampa maelekezo. Maanake ni hatua huwa tunaanza kupokea wito, alafu tunapata kusudi.
Ndio.
Kwa sababu wito ni mkubwa kuliko kusudi na kusudi ni kubwa kuliko wito. Maanake wito unaanza ukishaitwa.
Unapewa.
Wise man, Hudson Chikolo umeshakuja, unapewa kusudi. Kusudi linakupa sasa nini ufanye.
Yes.
Na watu waelewi. Ndio maana Paulo wakati anakutana na Yesu anasema, Paulo, mbona unaniudhi?
Yeah.
Alafu anapokea sasa ule wito wa kimungu. Paulo kutoka hapo kwenda kuanza kuhubiri Injili. Paulo ilibidi aende maeneo, akaenda Dameski. Oribasatarabakoria. Akaenda maeneo, akaanza kujiandaa. Manake aliruhusu moyo wake uweze kuandaliwa. Hakutaka tu kwenda kwa kina Petro aseme sasa jamani, Yesu nimekutana naye, mimi nimekutana na Yesu.
Amenijia.
Sasa niombeni nikafanye kazi. Nipeni impartation nikafanye kazi. No, alitumia muda mwingi, akaenda kufunga, akaenda kuomba, ndipo akaingia kazini. Na ndio maana tunaona mpaka leo kazi ya Paulo ni kubwa kuliko ambao walikaa na Yesu. Kwa hiyo impartation inaweza isiwe na nguvu na uwezo mkubwa wa kuleta matokeo makubwa kwa sababu ya nani umekaa naye. Ni matokeo makubwa sawa sawa na kiwango cha ulivyosikia, chakula ulichokula ambacho kitakupeleka umbali ambao unatakiwa kwenda.
Amen.
Tuendelee Wiseman. Oh, rabasata ya manda.
Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya?
Yes.
Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagizo yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu.
Yes. Ndio. Okay. Huyo ni Eliya.
Naam.
Okay, tuache hapo. Twende Wafalme wa Kwanza 19 kuanzia mstari wa 7.
19 kuanzia mstari wa 7.
Yes.
Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku.
Luka nenda 12, nenda mstari wa 12.
Amen. Mstari wa 12. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule.
Mungu anaanza kujifunua. Yes.
Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya aliposikia alijifunika uso wake katika mavazi yake.
Kusikia sauti ya Mungu. Yes.
Akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu.
Anarudia tena ile pointi ya kwanza, nenda mstari wa 15.
Amen. Mstari wa 15.
Bwana akamwambia.
Bwana akamwambia, enenda urudi njia ya jangwa la Dameski. Ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu.
Anampa maelekezo, kumbuka vizuri.
Amen.
Eliya alimwambia hakuna mtu mwingine amebaki peke yake. Alafu baada ya kutokewa na Mungu anapewa maelekezo. Maana yake hatakiwi mtu kukufanyia impartation pasipo maelekezo.
Amen.
Unajua tunapozungumza anointing, tunapozungumza mafuta, tunapozungumza kutengwa, kuwekwa wakfu, yani hauwekwi tu wakfu kwa sababu kuna mtu anataka kukuweka wakfu. No, ni kwa sababu ya maelekezo. Mungu anampa sasa maelekezo. Umejiona uko peke yako, maana hii kazi ni kubwa. So kama kazi ni kubwa, sasa Bwana akamwambia enenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. 16. Na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe mfalme wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati awe Anasema mwana wa Shafati wa Abeli Mehola, mtie mafuta awe nabii mahali pako.
Amen.
Nabii mahali pako.
Mahali pa. Amen.
Manake kwa lugha nyingine anaanza kuzungumza habari ya kuhamisha ulichonacho kiingize kwa hawa watu.
Amen.
Na 17 anasema na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli ambaye alishatiwa mafuta, Yehu atamua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamua. Manake hii anointing ambayo utawapaka itafanya kazi moja. Manake adui akija eneo fulani, akifeli huyo mtu kumkamata, huyo anayekuja atammaliza. Ndio maana pale kazi ya Kristo au mwili wa Kristo unategemea viungo vya Kristo. Ndio maana kanisa leo linategemea watumishi wote Mungu aliotuita kuwa ni mwili mmoja. Maana yake kuna eneo ambalo adui akigusa akashindwa kukamatwa hilo eneo, aje kukamatwa eneo fulani. Maanake adui akipita kwako, asipoweza kushughulikiwa kwako, ashughulikiwe kwangu. Maanake huyu adui akija kukuharibu wewe, ameharibu kanisa.
Naam.
Achana na habari ya watu ambao wanafurahi saizi leo, mtumishi wewe, mimi ni mtumishi, wewe ni mtumishi, lakini wewe ukiharibikiwa, mimi ninafurahi. Tena namshukuru Mungu, anasema nilijua. Sio habari ulijua, kabla ya kujua ulitakiwa usaidie.
Yes.
Maana yake tayari mmeshatiwa mafuta. Unajua hapa ndipo ambapo tunaweza kuangalia wewe ni Mungu wako ni yupi.
Yes.
Kama mimi naweza niliyeitwa na Mungu nikapitia changamoto, kuna eneo ambalo nikamkosa yule adui, alafu akanipitia, huo ni mfano, haleluya, akanipitia, alafu wewe ukafurahi, wakati nawe umepakwa mafuta kuwa kwangu akipita wewe uweze kumshughulikia. Maana yake kinachofanyika ni kipi? Kujenga mwili wa Kristo, wote ni kitu kimoja.
Amen.
Okay, ngoja tuende mbele. Kuna kitu cha msingi sana. Kusoma ule mstari wa 17.
Amen. Mstari wa 17.
Ndio point nilikuwa nazungumza. 18.
18. Pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwinamia Baali na kila kinywa kisichombusu.
Yes.
Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye akatupa vazi lake juu yake.
Yes.
Naye akawaacha ng'ombe akamfuata Eliya mbio akasema.
Listen.
Yes.
Tuelewane vizuri.
No.
Tusikize kwa makini sana.
No.
Eliya Mungu anamwambia nenda kawapake mafuta watu watatu. Alafu akiwa anaenda akamkuta Elisha anachunga ng'ombe. Yuko shambani anachunga ng'ombe, anafanya shughuli zake. Na angalia, ndio alikuwa msaidizi wake na ndio alikuwa amemwacha. Maana kwa lugha nyingine alipoachwa alienda kufanya shughuli nyingine.
Yes.
Na tukafanya calculation kuwa akala chakula cha siku 40.
Ndio.
Tukasema siku 40 maana yake ni kama miezi miwili. Maana yake ni miezi miwili. Maana yake hata huyu hakuwa na majibu juu ya nani? Ya bwana wake.
Ndio.
Sasa anakuja anamuona, alafu hajawahi kumpa vazi au kumpaka mafuta. Na Mungu amemwambia Eliya nenda kampake mafuta.
Yes.
Lakini alipofika hakumpaka mafuta, akamtupia vazi. Kwa nini alimtupia vazi? Akasema hivi, ili awe nabii mahali pako. Maana alichofanya Eliya alikuwa anahamisha majukumu yake.
Yes.
Sehemu ya roho yake inaenda kwa nani?
Ndio. Kwa Elisha.
Kwa Elisha. Kwa lugha nyingine, Elisha impartation hakufanyiwa pale ambapo Eliya ananyakuliwa na moto.
Yes.
Impartation ilianzia huko ambapo alipewa vazi.
Yes.
Kwa hiyo impartation kuna mahali inaanzia, kuna safari. Oh, rabasata ya mambo. Kuna safari, kuna eneo linaanzia. Impartation sio kuna mtu tu anatokea nchi fulani anakuja hapa anasema nimekuja kuwafanyia impartation. Je, unamjua huyo anakuja kufanyia impartation?
Yes.
Unamjua? Ulishawahi kupita naye katika safari? Unajua safari yake ya utumishi? Unajua asili ya nguvu yake? Elisha alikuwa na kiwango cha kumjua Eliya.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana okay, angalia kitu cha msingi sana. Angalia ukisoma hapa mbele. Anasema basi akaondoka. Okay, 20. Elisha anafanya maamuzi, akaacha ng'ombe akamfuata Eliya mbio. Akasema nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akawaambia enenda urudi. Ni nini niliyokutendea? Akarudi akiacha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya. Hawezi kuuza kila kitu, hawezi kupoteza kila kitu. Alipoteza ng'ombe zake, tena ilibidi achinje, tena awapike. Sio tu awachinje awape watu nyama, awapike, awape watu ndio amfuate nani? Eliya. Maana yake hauwezi kufanya maamuzi ya kugharimu maisha yako na utumishi wako na kuenda kwa mtu akufanyie impartation na ukamfuata kwa kiwango ambacho mjui.
Amen.
Alikuwa anamjua kwa sababu alishawahi kumwacha miezi miwili.
Yes.
Haleluya, mwana wa Mungu. Miezi miwili. Unajua Yesu akasema kizazi hichi ni cha ishara na miujiza. Okay. Asante Bwana Yesu. Kizazi hichi ni cha ishara na miujiza. Ukitaka kuangalia wengi wanaofanyiwa impartation ni ili waweze kuprophesy.
Yeah. Yes.
Yaani ni ili tu, yaani hivyo tu, ili kuna vitu viweze kuonekana, ili kuna miujiza iweze kuonekana.
Ndio.
Ni mara chache sana, sijawahi kuona sana, sijasikia sikia sana kwenye nyakati hizi mtu ambapo anataka kufanyiwa impartation hawezi kumfundisha neno la Mungu kweli kweli.
Yeah, mara chache.
Haleluya. Yaani anataka impartation akafundisha neno la Mungu. Anataka impartation akaprophesy. Anataka impartation akaongee mambo ya watu, akaone mambo ya watu. Hey. Wiseman, tupo kwenye kizazi gani?
Yes. Kizazi cha ishara na miujiza.
Wewe unasema nini? Unawaambia nini wanaotutazama?
Amen. Cha kuongea ni kwamba kwa sababu watu hawajui ni nini Mungu ameweka ndani yao.
Yes.
Kwa sababu tunapoangalia hata Paulo ni mtu ambaye tayari alikuwa ameshaandaliwa. Alikuwa anawaua mitume kulingana na elimu ya dini aliyoipokea.
Yes.
Kwa hiyo tafsiri yake huyu mtu alikuwa tayari ana maandalizi ya kumjua Mungu, japo alikuwa anamjua Mungu asiyejulikana. Maana
Kwa lugha nyingine alikuwa na impartation ya Mungu mwingine.
Ndio.
Yes.
Kwa ndio maana akawa anaoa mitume. Kwa hiyo sasa alipokutana na Mungu wa kweli, akajua okay, kwa hiyo njia nayo ni Mungu naye tafuta ni huyu, lakini nilipokuwepo sipo.
Yes.
Kwa hiyo natakiwa nimuendee Mungu huyu. Kwa hiyo ikabidi atulie kwenye Mungu ambaye anatakiwa amwabudu. Ndio maana akafuata sehemu ya maelekezo kulingana na kile alichokuwa amelelewa tangu mwanzo.
Yes, ndio. Yes.
Kwa hiyo ukiona mtu anataka miujiza au anataka impartation kwa faida labda awe prophesize, tafsiri yake labda huyu mtu anataka biashara au anataka kwa faida yake mwenyewe umaarufu.
Umaarufu wake.
Lakini kama mtu ambaye alikuwa ameandaliwa kwa kazi ya Mungu hawezi akataka hivyo, atataka kwanza ufalme wa Mungu ujengwe, sio kwa sababu ya miujiza ya watu.
Okay, na kwa lugha nyingine ilibidi Paulo alipokutana na Yesu asione.
Yeah, yes.
Maana yake kwa lugha nyingine alipokutana na Yesu kuna kitu kili impact kwake.
Yes.
Impartation ilifanyika kwake. Impartation ya kimungu ilifanyika kwako, unapata kutulia.
Amen.
Alitulia kwanza mpaka akutane na mtu sahihi.
Sahihi.
Sio kila mtu alikutana na watu.
Hapana, hapana.
Alikutana na watu. Ndio maana alikuwa ameongozana na watu, na wale watu walikuwa hawajui kama bwana wao tena kiongozi wao kuwa haoni tena.
Ndio.
Anawaambia sioni, kwa sababu impartation ya kimungu inabadilisha namna ya kuona kwako.
Yes. Hallelujah.
Inabadilisha namna ya mtazamo wako.
Naam.
Inabadilisha karakta yako.
Naam, naam, naam.
Unajua watu waelewi. Oh, asante Bwana Yesu. Akaondoka, akapewa maelekezo akutane ambaye ampe maelekezo.
Na mtu fulani maelekezo.
Na yule mtu akasema huyu ni mtu ni najisi.
Amen.
Akaanza kumkataa.
Yes.
Alafu Bwana anamwambia usikite najisi ambacho Bwana, yani usimkatae ambao mimi nimemkubali.
Ndio. Naam.
Maana yake mimi nimeshaweka impartation.
Naam.
Siku moja nikiwa kwenye namna fulani ya kuomba, nikawa niko mlimani.
Yes.
Nilivyokuwa mlimani nikaanza kutafakari kwa habari ya impartation.
Amen.
Nikaanza kuona kizazi cha watumishi wanaotokea wa impartation.
Yes.
Ndio tunasema cha .com cha impartation. Sasa nikaanza kufikiria, okay, kama Mungu umeniita nikutumikie, kama umeniita mimi nikutumikie, mimi ninahitaji mtu anifanyie impartation.
Na hapana.
Maana kwa lugha nyingine natakiwa mimi niwe na wewe nipate maelekezo. Ikiwa kuna mtu ambaye umemwandaa anifanyie impartation, maana yake na mimi uniambie, unipe maelekezo, niwe na uwezo wa kuuza, niwe na uwezo wa kupoteza ng'ombe zangu, nikaweza kupika nikawapa watu, maanake nikasacrifice kitu changu chochote nilicho nacho, alafu sasa nimfuate huyu ambaye anatakiwa kunifanyia impartation.
Unipe maelekezo mimi. Amen. Fanya impartation. Amen.
Tena nikawaage na wazazi wangu, nikawabusu kuwa bado nawapenda, lakini ninaambatana na mtu ambaye kuna kitu amepewa cha kimungu kwangu.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Na kabla, listen, kabla, sema kabla.
Kabla
Kabla hata ajaenda kwa wazazi wake alishapewa koti. Maanake impartation ilifanyika kabla hajaenda kuaga kwa wazazi wake.
hajaenda kuaga. Yes.
Maanake wazazi wake walikuwa ni jambo lingine.
Yes.
Unajua Mungu ametuita kumtumikia Mungu, hatujawahi kufikiria kama tunatakiwa kumtumikia Mungu.
Ndio, ndio.
Mimi nilikuwa muhuni.
Ndio.
Nilikuwa tu mzembe kama wazembe wengine. Haleluya.
Naam.
Nilikuwa sistahili kabisa. Yaani sijioni kama naweza nikawa ni mtumishi wa Mungu. Kumbe Mungu ndani yangu alishaweka kitu cha kimungu. Maana ilibidi anikutanishe na watu sahihi ambao sasa hao wata impact ndani yangu, alafu niweze kukaa kwenye nafasi yangu.
Sahihi. Yes. Yes.
Orabasata ya mandarabakota. Ndugu mtazamaji, ninaamini kuna kitu ambacho unakipata.
Amen.
Kuna kitu ambacho kinaingia kwenye maisha yako. Okay, twende hatua moja ya mbele.
Wiseman, ulikuwa umemaliza kwenye hilo eneo ulikuwa unazungumzia?
Yaani nilichokuwa namalizia ni kwamba unapofanyiwa impartation, Paulo alipewa taarifa kwamba nenda kwa mtu fulani, kwa maana Mungu angempa macho, tafsiri yake Mungu asingempofusha Paulo angeenda kwa akili zake mwenyewe, lakini alipofusha macho kana kwamba amsahaulishe yale ya nyuma, yale yaliyotoka nayo kwenye dini yake, ampeleke mahali pa level nyingine.
Ndio. Yes.
Lakini yule mtu pia aliyotakiwa kumfanyia impartation alishapewa taarifa kwamba yuko mtu anakuja anaitwa Paulo, utamfanyia 1, 2, 3.
Yes. Mbili. Yes.
Japo yule mtume alikataa akasema huyu anawaua mitume wako, akasema hapana, huyu ni mpakwa mafuta wangu, nimemchagua.
Mimi nimemchagua.
Kwa hiyo mimi sitaki kwenda kwenye impartation kwa mwaliko kwamba kuna mkutano mimi nafanya impartation kwa ajili ya watu.
Yes.
Hapana, natakiwa mimi nipewe taarifa kwanza kwamba natakiwa niende kwa Apostle Joshua Nindi.
Yes. Yes.
Ndio maana hata mimi kuja Miracle City sikuja kwa sababu ya wewe ndio Joshua Nindi, hapana, nilikuja kwa sababu kuna mwaliko ndani yangu.
Yes, ndio. Yes, I know, yes. Yes, ndio.
Kwa hiyo natakiwa niwe na mtu sahihi ambaye atafanya impartation ili ule wito ndani yangu kusudi litimie la kuumbwa kwangu na kuokoka kwangu.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mwana wa Mungu unapotakiwa kufanya impartation, angalia ni kitu gani Mungu anachosema na wewe ili uwe mahali sahihi na upewe kitu sahihi kwa safari ya mbinguni.
Yes. Ndio.
Amen.
Tunarejea mwanzoni.
Yes.
Yesu akasema, enyi wenye imani haba, mtakuwa na mimi mpaka lini?
Yes. Naam.
Maana yake kipimo cha Yesu kutoka tu kidogo, tena alitoka tu kidogo, wakamleta, walimkosa Yesu.
Yes. Naam.
Alafu wakashindwa kufanya ambacho Yesu anafanya. Maana kwa lugha nyingine walikuwa na mtu sahihi kabisa, wako na mtu sahihi kwa sababu kuna muda wako naye.
Yes. Yes.
Walikuwa wameweza kushibana na Yesu. Ndipo ambapo ukiona Petro anakuwa rafiki wa Yesu wa karibu, maana kulikuwa kuna muda. Hamwezi kuwa marafiki kama hamna muda.
Yeah.
Muda lazima utokee ndio tuwe marafiki. Ili tuweze kuwa marafiki lazima tuna muda kati yetu, sisi tuna muda wa kujuana, maanake walimjua Yesu.
Amen. Yes.
Na unajua watu wanasemaga hivi, kuna wakati Yesu alienda kuomba, alafu wanafunzi wakalala. Akasema mwezi kuomba na mimi hata lisali moja. Uwe na uhakika, haikuwa siku ya kwanza Yesu kwenda kuomba.
Ndio.
Walikuwa wanajua huyu jamaa akiingia kuomba ni masaa kadhaa.
Sio. Yes.
Sasa hii tunaijua, hii tunaijua. Sasa kama tunajua ni masaa kadhaa, ngoja tuombe kidogo, tutategea Mungu, tutalala. Kwa sababu ni mtindo maisha Yesu ilikuwa yeye na maombi ni kitu kimoja.
Yes. Yes.
Ngoja tuangalie kitu kimoja. Tumeona kuwa Eliya baada ya kumpa vazi ndio ilikuwa impartation ya kwanza.
Yeah.
Alafu ukisoma Wafalme wa Pili ile 2:9 mpaka 15.
Wafalme wa Pili.
Yes, Wafalme wa Pili 2:9 mpaka 15. Tutaenda kumalizia eneo hilo.
Nitasoma. Wafalme wa Pili 2:9 hadi 15.
Ndio.
Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikupe, nikutendee, kabla sijaondolewa kwako.
Ndio.
Elisha akasema, nakuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu.
Yes.
Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona hulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli.
Wow.
Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake, asimuone tena kabisa.
Ndio.
Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili.
Yes.
Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia.
Okay. Weka pause hapo.
Amen.
Akalalua, sio vazi alilolipokea, vazi lake mwenyewe.
Yes. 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 Hallelujah.
Listen, alipewa vazi.
Naam.
Sio unaona vizuri? Mwanzoni alipewa vazi.
Naam.
Na wewe unaona kama alipewa vazi ndilo alikuwa amevaa, kwa sababu ilibidi ambatane na aliyompa vazi. Maana yake ilibidi avae vazi la yule ambaye anamfuata. Maana yake ilibidi avae character, tabia ya yule anampata. Maana yake tabia ndio ilikuwa inaanza. Asikudanganye mtu yoyote. Utumishi wa Mungu ni character.
Amen.
Tabia. Huwezi kutenga tabia ya mtumishi wa Mungu na utumishi.
Yes.
Watu waelewe. Kuna watumishi wa Mungu na wasiaga wanasema hivi, afuata maneno yangu usifuate matendo yangu. No, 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 no.
Hapana.
Kutakuwa kuna kitu kingine hapo.
Naam.
Unatuficha, unajitahidi kutuficha.
Yes.
Kama ninaweza nikafuata maneno yako, maneno yako yaambatane na character.
Naam.
Yani yale matendo yako yaambatane, tupate kitu kimoja.
Amen.
Akasema wanasema wananipenda kwa midomo yao, manake maneno, lakini kwenye matendo yao hawako na mimi.
Maneno.
Manake matendo na unachokiongewa kiwe kitu kimoja.
Yes.
Kiwe kitu kimoja. Akachana lile vazi. Maana yake sasa hivi ninaruhusu roho, nimeomba roho.
Maradufu. Maana kinachohitaji kiingie ndani yangu sasa hivi ni roho. Ninataka roho yako maradufu. Ile ilikuwa ni tabia, ni character. Sasa character haziwezi kwenda pasipo roho. Sasa ninahitaji roho yako, maana yake nitembee kama wewe.
Yes.
Oh, hallelujah. Nitembee kama wewe. Maanake alianza kuomba impartation. Ndio maana watu waelewe, kuna mtumishi yoyote ambaye unampenda. Okay, sio hata utumishi, hata upande wa giza, yoyote unaompenda automatically kabla hujaomba, katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinakuja, kuna namna ya kiungo inakuja inaingia kwako.
Yes.
Ndio maana utakuta kuna mtu anamsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu. Okay, tuna mtumishi mmoja wa Mungu, baba yetu katika huduma, anaitwa Mwakasege. Najua wengi wanajua Christopher Mwakasege.
Yes.
Ukikutana na watu wanaomsikiliza sana Christopher Mwakasege, utakuta hata kuongea wanakuwa kama Mwakasege.
Yes.
Sio wanajifunza, sio wanaanza kuact, no, ni automatically anajikuta anaanza kuongea na yeye anaweza hata asijue, lakini wanaomtazama wakimsikiliza wanasema ni Mwakasege. Kwa sababu roho unayemsikiliza zaidi ndio unaweza ikaja kwako. Maanake source ya impartation ni wewe, nani unayemsikiliza?
Yes.
Na akasema imani huja kwa kusikia.
Ndio.
Yesu anasema enyi wenye imani haba, nitakuwa na nyinyi mpaka lini? Maanake kama imani inakuja kwa kusikia, mlikuwa mnanisikia nikiwaombea watu, mlikuwa mkisikia nikiwahudumia watu, nikifungua watu. Kwa nini nyinyi mnasikia alafu hamwezi kutenda sawa sawa na ulichosikia?
Amen. Amen.
Kwa nitakuwa na nyinyi mpaka lini? Maana kiwango cha kusikia ndio kuna kitu kinakuja kuimpact, kuna roho ina impact kwako. Elisha alipitia safari ngumu sana. Wana wa manabii walikuwa na mdhi yake. Na ukisoma hapa mwishoni, kwa sababu roho ya Eliya ilikuwa ni ya kuua.
Ndio.
Jamaa alikuwa anashusha moto juu, unaharibu wale 50.
Yes.
Akashusha moto kwa yani ilikuwa ni fire fire tu. Sawa?
Yes.
Angalia ukisoma hii habari.
Yes.
Hebu endelea hapo mbele tupate kitu kitakusaidia. Tunaenda kuhitimisha hapo, tutakuwa tuna mwendelezo.
Mstari wa 12. Naye Elisha akaona akalia, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake.
Ndio.
Asimuone tena kabisa. Akashika mavazi yake mwenyewe akayararua vipande viwili.
Ndio, endelea.
Kisha akaliokota lile vazi la Eliya lililomwangukia.
Yes.
Akarudi akasimama katika ukingo wa Yordani. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji.
Ndio. Ndio.
Akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku.
Ndio.
Elisha akavuka.
Ndio.
Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
Yes. Okay. Roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha.
Ya Elisha.
Akachukua lile vazi akaenda kwenye mto Jordan, ambao babake alikuwa pia akipita, anachukua vazi anapiga maji yanagawanyika, wanapita.
Amen. Amen.
Maanake na yeye sasa alipofika akasema, yuko wapi Mungu wa baba yangu?
Naam. Yes.
Maanake kuanzia hapo atembee kwenye namna yake, anatembea kwenye namna ya baba yake. Sasa mimi nakuuliza swali wewe ambao unafanyiwa impartation na mtu usiyemjua.
Yes.
Umekutana naye tu kwenye mtandao. Woo, hallelujah. Yaani haumjui, amekufanyia impartation. Alafu hicho unachokifanya utakiwa unakifanya sawa sawa na nani?
Yes.
Unamjua?
Hapana.
Unajua source ya nguvu yake?
Hapana.
Unajua alikotokea? Unajua alikokutana na Mungu wake?
Hapana.
Maanake hapo utakapopita utapita kwa nguvu ya nani? Ndio maana ukifuatilia vizuri, wengi wanaotembea kwenye eneo la impartation inawabidi kila baada ya muda fulani warudi tena wakafanyiwa impartation.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na angalia wana wa manabii wengine wakasema anatembea na roho ya baba yake Eliya. Maanake wanamjua Eliya.
Yes.
Wanamjua, wanaanza kuona sasa huyu ni namna nyingine ya Eliya. Maanake ukiwa na hakika na mtu wa Mungu au baba wa kiroho uliokuwa naye, una uhakika wa wapi unapoenda.
Yes. Yes.
Unajua akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Tumepewa authority. Maanake kama unamjua baba yako utajua mamlaka yake katika roho.
Yes.
Asikudanganye mtu, mamlaka katika roho hazifanani.
Naam.
Na wote tumeokoka.
Naam.
Na wote tunasema Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na ndipo anasema wengine akawafanya mitume, wachungaji, lengo kuwakamilisha watakatifu. Anayekukamilisha mamlaka yake lazima itakuwa kubwa.
Yes.
Anayekamilishwa kuna eneo kabla ya kukamilishwa mamlaka yake bado iko kwenye level fulani. Maana yake akishakamilishwa hiyo mamlaka inalekwa kwenye nafasi fulani. Alafu ili atende sawa sawa na baba yake. Eliya kwa Elisha, Elisha anaweza kutenda kama baba yake.
Amen.
Sawa Wiseman?
Amen.
Nadhani wana wa Mungu wameelewa. Kama kuna kitu chochote unaweza kuongezea wakati tunaenda kumalizia.
Amen.
Tutakuwa tuna mwendelezo wa somo hili, usiache kutufuatilia mahali popote unapotutazama. Ninajua kabisa lipo kusudi la Mungu wewe kusikia ujumbe huu. Ninajua kabisa utabarikiwa na unabarikiwa, na wacha Mungu akutane na wewe. Karibu sana Wiseman.
Amen. Labda kwa kuongezea tu hapa baba, nashukuru kwa somo zuri ambalo hata mimi pia linanipa kusonga mbele.
Yes.
Kitu ambacho najifunza pia, naona Eliya wakati anapokea maelekezo ya Mungu kwamba ukampake mafuta fulani na fulani na fulani.
Yes.
Lakini baada ya kuwapaka mafuta wale watu, baada ya Eliya kumpa vazi Elisha, Eliya aliondoka. Kwa hiyo tafsiri yake mimi au mtumishi yote ambaye anapewa kazi ya kuimpact watu, tafsiri yake hawagawii kile kwa sababu yake.
Ndio.
Anawagawiwa kwa sababu ya kazi ya Mungu.
Yes.
Ndio maana kuna watumishi wengi wasioelewa, wanaweza kusema huyu ni alikuwa kwangu huyu, anatakiwa afanye kama nilivyofanya mimi.
Yes, ndio. Awe chini yangu tu.
Anatakiwa awe chini yangu, natakiwa nimkalie. Hapana. Hatutoi kile kwa sababu ya kwetu, Ila tunafanya kwa sababu ya Mungu.
Kwa ajili ya maelekezo ya Mungu.
Ndio maana naambia usiseme huko peke yako, acha ubinafsi.
Ndio, ndio.
Hapana. Kunao watu mimi nimewaweka, nimewasazia, ninawajua.
Wengi sana, yes.
Kunaye Joshua Nindi yuko. Kwa hiyo nenda kampake mafuta.
Yes.
Lakini utampaka mafuta, utampa vazi, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya kwangu mimi Mungu, kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Yes. Yes. Ndio. Basi.
Kwa hiyo chochote ambacho tutakuwa tukifanya, chochote ambacho tutakuwa kupokea kwa ajili ya Mungu.
Ni kwa ajili ya Bwana. Yes.
Hicho ndo nilichokielewa, mtumishi wangu.
Ni eneo ambalo umeligusia la muhimu sana.
Amen.
Unajua huwa hatuwapaki mafuta watu kwa ajili yetu.
Yes. Yes.
Na watu wanaokuja kwako huwa hawaji kwa ajili yako.
Yes. Yes.
Mungu watu wanaoleta kwetu hawaleti kwa ajili yetu, kwa ajili ya kazi yake.
Amen.
Ndio maana kwenye somo lililopita nilikuwa nafundisha habari ya mwanapunda.
Naam.
Kwa Yesu anatuma wanafunzi kamfungueni mwanapunda.
Yes.
Akiwauliza mwenye naye, mwambie Bwana anaja naye. Sasa okay, Zaburi ya 20 inasema nchi na vyote ni mali ya Bwana.
Yes.
Sasa mwenye naye ni nani? Maana naye alikuwa ni Bwana.
Okay.
Naye alikuwa ni Bwana.
Yes.
Oh, rabasata yamani. Naye alikuwa ni Bwana. Maana yake alichukua katika sehemu yake mwenyewe.
Yes.
Hakuna mtu anaomiliki watu.
Yes.
Watu ni wa Mungu.
Yes.
Yesu akawaambia wanafunzi, nitakaa na nyinyi mpaka lini? Maana kulikuwa kuna muda ambao alikaa nao.
Yes.
Ndio maana watu waelewe, wanaokuja kanisani, wanapokaa, yani hapo ulipo kama ni mahali ambapo unaabudu unafanya ibada, hakikisha unakaa kama kuna safari ambayo unaenda. Maana kuna muda maalum wa Mungu kukutengeneza. Kuna muda maalum. Yaani wanaofanyiwa impartation inapokuja kwa watu, sio wale wanaokuja tu kupata muujiza waondoke. No, ni wale ambao wamekaa, Mungu anawaandaa, anawatengeneza sawa sawa na anavyotaka.
Yes.
Unajua Mungu anatuandaa sio tunavyotaka.
Yes.
Kuna wakati wengine hata watumishi unajua kuna hali fulani ya utumishi. Yaani kuna muda hata maombi unaomba Mungu akupe upako. Hallelujah. Unaomba Mungu akupe nguvu yani za kufanya maajabu. Lakini okay, je, ni sawa sawa ya kile ambacho Mungu anakitarajia kwako? Ndio maana nasema unavyoomba, unajua maombi marahisi. Anasema kabla hujaomba nimesikia.
Ndio.
Kuna muda nitakuwa na nyinyi mpaka lini?
Yes.
Maana kuna muda wa kipindi ambacho Mungu anakuwa na wewe akikutengeneza.
Yes.
Lakini kuna wakati wa kuachwa.
Naam.
Maana yake watu waelewe. Hata kwenye utumishi kuna wakati Mungu anakuwa karibu sana na wewe, afu kuna wakati anakuacha.
Yes.
Na kipindi cha kuachwa ndio kipindi cha kukua. Yesu ametoka, wamemletea mtihani. Yaani Yesu akitoka tu mtihani unakuja. Ukija mtihani maana yake fanya sawa sawa na ule mtihani uliokuja, akisha umefaulu.
Amen.
Ukishafaulu maana yake wewe kuna hatua unaenda.
Amen.
Mwanafunzi wa aami leo shule iko hii, shule hii, shule hii, kaa shule moja. Mungu awabariki sana. Naitwa Apostle Joshua Nindi, niko na mtumishi wa Mungu Wiseman
Hudson Chikole.
Tunawapenda, tunawakaribisha tena katika kipindi kingine kinachokuja, na Mungu aweze kukubariki. Amen.
Amen.